Serikali imeshajipanga na imeandaa utaratibu madhubuti ya utoaji wa mikopo kwa vikundi, ambapo mwezi huu Oktoba 2024 tumepokea maelekezo ya jinsi ya kutoa na kusimamia mikopo. Hivyo agizo hilo limepelekea kuandaa mafunzo haya kwa watendaji wa kata wa mitaa wote mliopo manispaa ya Morogoro. Ndugu washiriki, lengo la kupata mafunzo haya kwa muda huu ni kujenga uelewa na usimamizi wa utoaji wa mikopo pamoja na sheria ya kanuni mpya ya mwaka 2024. Hivyo serikali kwa kutambua majukumu mlionayo katika usimamizi wa mikopo imeona ni vema mpatiwe mafunzo haya. Ndugu washiriki, nitoe wito kwenu kuzingatia mafunzo haya kwa umakini, kwani kila mmoja ana jukumu la kusimamia mikopo hii katika ngazi ya kata yake, ikiwemo kuwawezesha wanavikundi, kuwaelewesha na kuwaeleza wanavikundi kanuni, miongozo na usimamizi wa utoaji wa mikopo. Hivyo kasimamieni michakato ya utoaji wa matangazo ya mikopo, upokeaji wa maombi ya mikopo, uchambuaji na vikundi vilivyoomba hivyo mikopo, ukaguzi wa miradi ya vikundi. Kuna wengine wanakuja tu kwenye ofisi wanaleta kikundi chao, afisa maendeleo ya jamii nadhani ndio mwenye dhamana ya kata, mtanisaidia jamani, mtendaji na afisa maendeleo ya kata, nani anapaswa kwenda kukagua ile miradi? Aha, nimeambiwa mwenyekiti ni mtendaji, afisa maendeleo ya jamii ni katibu, si ndio? Kwa hiyo hao wote wanapaswa kwenda kukagua vikundi ambavyo vimeanzishwa. Naomba nitoe rai tena, kuna vikundi hewa kama mlivyokuwa mmesema ile changamoto ya awali, muende kuvikagua na mkajiridhishe, kwa sababu vikundi vinaweza kuwepo mifukoni mwa watu. Naombeni mkajiridhishe na kazi ambazo wanazofanya iziendane na yale mikopo ambayo inawapelekea kwenda kuomba na kupata mikopo. Na kama mnavyofahamu, hii mikopo ni revolving fund, kwamba ni lazima irudishwe ndipo ikopeshwe wengine. Sasa hao watu wasiporejesha itimizi, tutarudi kule kule tulipotoka. Naomba mkazingatie hilo pia. Ndugu washiriki, kwa mchakato huu mtaona kuwa watumishi ndio wahusika wakuu katika zoezi lote la usimamizi na utoaji wa mikopo baada ya kulalamikiwa na waheshimiwa madiwani. Ndugu washiriki, niwatake kusimamia vizuri jukumu hili lililo mbele yetu. Kwanza ni kazi yetu kama watendaji wa kata ambao ndio wenye viti wa kamati ya usimamizi wa mikopo ngazi ya kata. Ni waase kusimamia kamati mlizopewa kuongoza ili muweze kusimamia vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.